Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepee bab. Tangaza na Kaskazinimix.
Yes, asante sana kwa kuendelea kutazama Kaskazinimix, sehemu ambayo unapata habari na trending deal zote zinazotokea hapa Bongo, Afrika Mashariki, Afrika na duniani kiujumla. Majina yangu ni Chapo 95, ambapo kila siku jukumu langu ni moja tu, kukusogezea hizo habari kupitia YouTube channel. Jambo moja nalokusihi, usiache kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe, kisha kuwasha notification bell kwa ajili kuwa kwanza kupata habari na matukio yote. Lakini pia usisahau kutembelea katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa nia moja tu, ili kukufahamisha kiufupi lakini kiundani zaidi. Habari zinapatikana YouTube channel inayofahamika kwa jina la Kaskazinimix. Sio kesi, kesi ni kwamba Nay wa Mitego ni jamaa ambaye huwa akitaka kuimba anaimba kitu chochote anachojisikia, lakini pia katika video zake huwa anaonesha maudhui tofauti tofauti kutokana na aina ya nyimbo ambazo anakuwa anaziachia. Wiki chache zilizopita alikuwa na matatizo ya BASATA, aliitwa kama awamu tatu tofauti, mpaka ikapelekea Nay wa Mitego kuongea kauli kama endapo Baraza la Sanaa la Tanzania BASATA litamfuatilia tena ama litajaribu kumwekea vikwazo, yeye ataamua moja kwa moja kuachana na muziki, kufanya biashara nyingine. Sio kesi, kesi ni kwamba pia huenda upande mzuri wa maamuzi ambao baraza wanajaribu kumpa yeye kama Nay wa Mitego umemtengeneza na kumfanya awe msanii ambaye anatoa nyimbo ambazo zina maudhui mazuri. Sasa hivi leo kupitia YouTube channel yake ameamua kudondosha track mpya ambayo inaitwa Hakuna Maisha Magumu. Sasa nachotaka nizungumzie ni kwamba maudhui ya video hiyo yameonekana kuwa mazuri na yanajenga zaidi maisha ya Watanzania. Kwanza location yenyewe amechukuliwa ni Uswazi kama kawaida na nyimbo zake nyingine zilizopita ambazo ameshawahi kushuti akiwa mtaani, lakini pia haikuwa kesi kwani video queen humu ndani ni mwanadada fulani hivi ambayo anaonekana kama ni engineer anaitengeneza gari ambayo inaonekana katika video, lakini ukichukua mazingira mengine ni kule Kariakoo sokoni chini kabisa, ukizama kule anaonesha anawasaidia watu wanaobeba mizigo, watu wanaofanya kazi mbalimbali, watu wanaouza mikaa. Neno moja tu analowaambia, lazima wafanye kazi ili waweze kupata kipato chao cha kila siku, kwa maana wao hawategemei kuiba wala hawategemei njia nyingine zozote zile za kujipatia kipato. Nay wa Mitego anastahili kupongezwa sana kutokana na video hii. Hakuna maisha magumu, kwani tunatofautiana tu. Wewe unapopata chakula ama unapokula chakula kwa kutumia sahani, mwingine anatumia kuweka kwenye rambo, lakini mwisho wa siku wote mnakuwa mmekula chakula, isipokuwa tu mnatofautiana. Wewe ukiwa na jelo, mwenzako akiwa na buku, ni tofauti tu ya kipato, lakini hakuna maisha magumu. Na unapolaumu ujue kuna mwingine anakula bata kinoma noma. Nay wa Mitego ni mtu ambaye pia huwa anapenda kuandika nyimbo ambazo zina uhalisia kabisa na maisha ya Kitanzania na maisha ya Uswazi, hasa mazingira yetu ambayo hata yeye mwenyewe huenda ameshawahi kukulia maisha namna hiyo, basi anapoandika jumbe huwa zinafika kisawasawa. Hongera sana Nay wa Mitego, hongera sana Nickclass ambaye ni director, amejaribu kucheza vizuri, ameendana na nyimbo ambayo ameimba Nay wa Mitego. Huenda labda kama script aliandika Nay wa Mitego, basi saluti kwake, lakini kama director ndo amecheza mchezo mzima, basi pia shukrani ziende nyingi kwa Nickclass ambaye yeye ndo director aliyoshoot hii video kuanzia mwanzo mwisho. Lakini kitu kingine cha mwisho kabisa ninachotaka nikufahamishe kuhusu Nay wa Mitego kwamba huyu jamaa ameiposti hii video ina masaa machache ama ina dakika chache tu, lakini mpaka hivi sasa imetazamwa na watu zaidi ya 3,600 ndani ya mtandao wa YouTube. Huenda ikafikia trending kubwa na kufika namba 1 trending hapa Bongo, hata kufikisha marengo ama kuvunja rekodi ambazo yeye mwenyewe Nay wa Mitego ameshawahi kuziweka katika muziki wake. Kuzingatia hii wiki ni nyimbo chache sana ambazo zinakuwa zimeachiwa katika industry ya Bongo Flava hapa Kibongo Bongo. Majina yangu ni Chapo 95 ambaye nimejaribu kusogezea habari kama hii, lakini pia usisahau kutembelea katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu @Kaskazinimix, ili uweze kuwa kwanza kupata habari na matukio yote yanayotrend hapa Bongo. Lakini muendelezo na information zote zinaendelea kupatikana Kaskazinimix YouTube channel, na kusi jambo moja tu, usiache kucomment, kushare pamoja na kusubscribe, kisha kumaliza na kuwasha notification bell ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio yote yanayotrend hapa Bongo na duniani kiujumla. I sign out. Enjoy the news.